Ni maandamano yaliyoongozwa na kundi la vijana kumshinikiza mzee Michael Bett kumpa aliyekuwa mkuu wa wilaya Cherangani Jeremiah Cheruiyot hekari 45 ya ardhi ambayo wamezozania kwa zaidi ya miaka 40. Cheruiyot amedai kuwa amekamilisha malipo yote ya kipande hicho cha ardhi baada ya kulipa 20,000 mwaka wa 1976 na salio malipo hayo akayakamilisha kupitia shirika la fedha za wakulima AFC.
Nilinunua hii shamba 76, nilikuwa nakaa kando kwa hii barabara hapo chini. Ilikuwa 37 acres. Baadaye nikatoa eka moja for development what and what, vile wengine walitoa toa mashamba zao. Huyu baba hawa amejaribu kukataa, lakini ikawa ngumu kwa sababu tulifanya agreement, pesa ile imeenda kwa huyu kwa mkono, mkono kwa mkono ilikuwa 20,000 before a lawyer. In March 1976 tulikuwa tumesikizana ninunue 45 acres. Sasa akasema nimekubali, lipa 20,000 next year unimalizie. Nikamweleza okay, hii eka 45 yangu hii nitalima na kumalizia hiyo pesa mwaka ujao. Akasema ndio, tuko town, tuko kwa wakili town by the name Wafula. Na vile nilimaliza wiki moja ama mbili, nikarudi nikamwambia hapana, sasa unionyeshe pale pa kulima sasa. Kwa sababu pesa yako lazima nifanye nini? Nilipe. Akasema oh, pole pole. Tumechelewa, watu wameanza kulima. Ilikuwa sasa hiyo let's say beginning of April. Watu tumechelewa, watu wamelima mashamba, tafadhali siwezi kukupea shamba sasa yote ya kulima. Wewe lima eka kidogo hii, mwaka ujao nikupimie shamba kabisa. Nikashtuka kidogo.
Hii shamba.
Hata hivyo, mzee Michael Bett amesema kuwa Cheruiyot hajakamilisha malipo ya kipande hicho cha ardhi hadi sasa.
Watu wengine hayuko nyumbani. Sinaona hata mama ya kwangu hakuna. Wanavamia watu. Na kuja nataka choma hata nyumba. Maneno ya Jeremiah Cheruiyot, kufuatana na sheria ya Kenya, lazima aonyeshe document agreement. Lazima huyu atoe agreement, badala kuzunguka na kuuliza uliza maneno ya wakora. Kila mtu aonyeshe agreement. Hiyo miaka yote amepata title, aonyeshe. Kama kuzunguka na kukusanya watu, nauza shamba yangu sehemu yote, naonga, natumia kila pahali. Mimi nashikwa nawekwa cell.
Mzee Bett amedai kuwa Cheruiyot alitia ua katika hekari 45 hata baada ya kukamilisha malipo ambayo Bett anadai ilikuwa ya hekari 21 tu, madai ambayo Cheruiyot amekana.
Hii shamba hii watu wamekuja kutokea kwa ile miwa hiyo.
Kwa zaidi ya miaka 40 sasa, pande hizi mbili zimekuwa katika mzozo na hata kupeleka kesi katika mahakama ya Kitale. Mzee Bett amedai kuwa hekari 4 alizokuwa amefanya kilimo cha miwa ilichomwa na watu wasiojulikana wiki 2 zilizopita, huku Cheruiyot na watetezi wa haki za kibinadamu wakidai kuwa polisi wa eneo la Kachibora wanaegemea upande mmoja wa mzozo huo. Komanda wa polisi wa kaunti ya Trans-Nzoia Steve Olo amekana madai hayo.
Juzi tumekuwa kotini for nine good years na tumefanya na hao vijana na Michael Siror mpaka wakakuja wakakata shamba inaitwa Petam. Tumeenda kotini, tumemalizia kotini mpaka hii file ya hii shamba imefungwa. Hakuna kesi, hatuna kesi na hii shamba.
So we are appealing to the IG of police, Kachibora Police Station. Zamani ilikuwa imeanza hii ujinga. Naona wamerudi. We had cases katika hii Kachibora Tulon ambayo polisi walikuwa wanahusishwa mbaya sana. So we are seeing the same thing is coming back. We want action to be taken. Hatutaki transfer. Ipo, we are calling upon you. Uchunguzi ifanywe na wakamatwe na wastakiwe.
Ile kitu tu ambaye nilikuwa najua ni mambo ya GMR wakati watu walikuwa wakilima. Hiyo ndio wangeweza kukuja ofisi yangu kusema ya kwamba tumeapply GMR, lakini mambo ya agreement na nini na kila kitu yote, mimi najua shamba ilikuwa ni ya Michael Bett Siror.
Pande zote mbili zimedai haki mahakamani zikilalama kuwa uamuzi wa umiliki halali wa ardhi hiyo umecheleweshwa. George Bisati, Eldoret.